Polisi wa taifa wamefaulu kumshika mtu mmoja wa kiume kwa tuhuma ya kushika silaha ya vita ya serikali baina ya AK 0850 kinyume na maadili ya serikali. Mtu huyo anaitwa kwa majina la Ramazani Alfani mwenye umri wa miaka 28 ameshikwa kwa msaada wa waumini wa Kiislamu siku ya Alhamisi Julai 11 mjini Mobapor. Mbele ya wanamemba wa baraza la halmashauri ya usalama, mfungwa huyo amesema ya kuwa ametoka katika nchi jirani ya Burundi akielekea mjini Lubumbashi kupitia Uvira, Kalemie na Moba. Mfungwa huyo amekanusha kuwa mhusika wa silaha hiyo.
Manake ni ndugu yake ya mama. Sasa ndo akaniambia hivi, nitakupa nini mzigo nimpelekee tena ndugu yake mwenye kwa wapi Lubumbashi. Sasa mimi sikujua ni mzigo gani. Nikamuuliza ni mzigo gani? Akanambia ni kidari. Akanambia wewe usifungule mzigo, wewe peleka vile vile ufikishe.
Wanabaraza la halmashauri ya usalama wamesema kuwapongeza waumini wa Kiislamu kuweza kurahisisha polisi kumshika mkono mtu huyo mwenye taifa ya Burundi aliyeingia nchini Kongo bila ya anwani halisi ya wananchi na bila vikaratasi vya serikali.
Tulimkamata na bunduki, alikuwa na bunduki na masasi 25, na ndio kwa hii wakati tunajitahidi tunapiganisha ili aweze kupatikana Kalemie.
Wakati huo huo, viongozi wa serikali wameweza kutangaza tena kwamba wanaendelea na doria kuwasaka watu wote wahusika na visa vya upungufu wa usalama katika eneo nzima ya tarafa ya Moba. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashule, Star Extension Media.